Gigy, hongera kwa show nzuri, tunaona shows zinaongozana. Hongera sana.
Yeah, ni vizuri yeah, ni kitu msanii napata riziki, nashukuru Mungu. Yeah, ndio hivyo.
Moja kati ya kitu ambacho kinaaminika kwa Gigy Money ni kwamba haogopi chochote kinachokuja mbele yake, yaani anaongea ukweli mtupu.
Yeah.
Na moja kati ya vitu ambavyo ulivisema kwenye battle ambayo inaendelea, I don't know kama tuite battle au nini, ulisema kwamba wewe na Zuchu mmewahi kuchambana na ukamchamba na hakukuzaba hata kibao, lakini anakuja kusema maneno ya uongo.
Baba maneno.
Masha akaja kusema hiyo siku wewe ulichambwa na mashallah.
Masha nani? Masha Love yule mwenye manyoya makubwa.
Yeah.
Naye kasemaje?
Anasema kwamba wewe siku ambayo unaisema ambayo mlichambana na Zuchu ulichambwa mpaka ukawa unalia.
Alizuiliwa nje hiyo siku pia.
Mashallah.
Hakuingia juu chochote. Yaani alizuiliwa nje. Na afu huyo Zuchu pia sio shoga yake. Hata mimi sio shoga yangu pia, ni wasanii tu.
Okay.
Kwa hiyo tukimzungumzia dada unamuongelea, si ana manyonya makubwa hivi?
Yeah.
Yeah, I know her. As she used to work for me as chawa, not friend. So sijui unaongelea nini.
So ana title ya uchawa.
Siwezi kumuongelea mtu ambaye nimempa hifadhi. Hata wewe nikikustiri siwezi kukudhalilisha hata ukiongea nini. Inaitwa kutokuwa na shukrani, ila kama nilikustiri sikuongelei. Like I'm like a baby, mzazi, huwezi kunyia mkono nikakuhukumu. Mimi ni mama. Ndio maana nilimwongelea Marioo limehamia kwa watu wengine sasa hizi. So yeah.
Yeah, nilitaka tuzungumzie hiyo pia. Marioo yeye na Abby Chams ilikuwa ni ligi yao hiyo, lakini baadaye ukainunua wewe kwamba
Alinipigia mimi na nilimpigia anasema I was like, are you okay? Mimi ni rafiki yangu wa karibu. Msingemjua pia Marioo kama sio mimi kuniandikia nyimbo ya Papa.
hapa.
Kwa kusikia mtu kaandikiwa nyimbo na kutokuwa grateful kwa mtu mkubwa ambaye yeah nililivaa, which is sikutaja hata hiyo jina, wewe sijui unavyoniambia hilo beef sio nani, sijui mimi hilo beef la I don't know.
Ya, wewe ulikuwa unasema pumpkin boga.
Mimi najua boga and the boga when your boga is boga, so hicho nilichokuwa naongea. Mimi ni trending number one. If nikiongea jambo usipolivaa auto trend, so wanalivaa ili wa trend and it's okay. Kuna watu wana class ya kuto kuvaa ugomvi mpaka unaona wewe pia umeingilia.
So kwa sasa hivi kwa Gigy Money ni nani na nani ukimgusa lazima aruke na wewe?
Nani?
Kwako wewe sasa hivi ni msanii gani na msanii gani ambao wakiguswa lazima uruke nao?
Mimi simjui msanii yoyote kwanza, mimi nawaona tu. Wewe unawajua kama wasanii, mimi naona wenzangu. Sijai kuona usanii, ni wenzangu.
Ya, au wenzako sasa.
Yeah.
Tunaanza na Marioo, nani mwingine ambaye akiguswa tu wewe unacharuka?
Mama yangu, baba yangu uko kaburini, mtu akimmanipulate mwanangu. Yaani nategemea ukaribu wangu na siwezi kukwambia hapa rafiki yangu nani na nani. I'm not in that stage.
Lakini pia Gigy, moja kati ya vitu ambavyo ulivizungumza kwenye live yako ni kuhusiana na Diamond Platnumz, ambapo wewe ulionekana kama unakuja kukubali kwamba umewahi kuhusiana naye
Nahusiana naye sana.
kimapenzi wanasema.
Mapenzi sio lazima. Mapenzi is genuine, mapenzi is natural. I love you as a sister, I love you as a brother, I love you. I love this guy Loja kama friend, I love this guy Liki. But I don't know you, why you say that. Mimi sina mauoga wa mapenzi, sio mgeni. Na huyo kaka ni mwanaume. Kwa hiyo kama alinitamani, I'm a beautiful. It's like wow, but sio lazima nitembee naye kwamba ni prove mimi eti ndo mzuri sababu bro. Unamshika mtu mwambia kaka tukifanya hivi kuna vitu vingi nitakosa. And that's it. Na nitaongea hivyo. Mimi nimetembea naye ukweli, nitarudia mpaka anakufa. Ni Ali Kiba, sio Diamond. Mbona muelewi? Kwa mtu atakaye muongo niseme sijui chochote and that is it.
Na ligi ambayo inaendelea kati yako wewe na Mange.
Hamna ligi zaidi ya UEFA. Nenda Win Princess ukabeti.
Okay. Hicho kinachoendelea kati yako wewe na Gigy, na Mange Kimambi, kwamba yeye anaandika hivi na wewe unaandika hivi, baadaye Mange anasema mimi Gigy kama simuelewi, sielewi nikae upande wake au na yeye ni mchambe. Hapo kinachoendelea kati yako wewe na Mange ni wewe na Mange au una ubaya na Abi?
Mbona ukiniona unagwa anang'ata anapuliza. Ndio kumaanisha nini? Mange anataka chapati.